Burna Boy ni msanii mkubwa Afrika. Burna Boy anafahamika dunia nzima, lakini pia Burna Boy ana uwezo wa kujaza uwanja wowote duniani. Ameshajaza Zero Two Arena, na anataka kwenda kufanya concert ya bure kabisa Burkina Faso. Kwa nini Captain Ibrahim Traore amezuia? Amezuia kwa sababu anajua yeye anachokifanya, kwamba huenda wale watu wabaya ambao wanamtafuta Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, wanaweza kuwatumia hata wasanii.
E bwana, uhali gani mtazamaji wa Maks Media, channel yako ya kijanja kabisa. Ni kwamba aliyoko mbele yako ni Mr. Mark. Nimefika hapa tuzungumze ama nifanye naye mahojiano machache kuhusu rais wa Burkina Faso ambaye alimzuia mwanamuziki kutoka Nigeria ambaye ni Burna Boy. Alikuwa anatarajia kwenda kufanya show pale Burkina Faso kwenye taifa ambalo linaongozwa na rais ambaye ni Ibrahim Traore ambaye anapitia changamoto kadha wa kadha, nadhani wengi mnaona kwenye mitandao. Sasa maswali yakawa ni mengi kwelikweli kwamba kwa nini rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore alimzuia Burna Boy kwenda kupiga show kwenye taifa lake. Bwana Mr. Mark, habari saizi?
Na kama kawaida, vipi hali?
Shwari.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Karibu sana.
Kwanza hongera, naona umepiga suti kali sana.
Ni kawaida, unajua mara moja moja vijana ndio wanatakiwa tuwe nadhifu kidogo. Lazima tulipuke.
Bwana, rais wa Burkina Faso alimzuia mwanamuziki Burna Boy kwenda kupiga show kwenye taifa lake pale Burkina Faso. Hii ilikupa picha gani kwenye akili yako?
Kama ambavyo unamsikia Ibrahim Traore, wanamuita Captain Ibrahim Traore, Simba wa Afrika kwa sasa anaitwa. Ana majina mengi sana kwa sasa, lakini pia wengi wanapenda kumuita Simba wa Burkina Faso kutokana na yale ambayo anayafanya. Unajua, unapokuwa kwenye harakati za kujenga taifa lako, kuna baadhi ya mambo inabidi uyapunguze ili yasiingiliane. Umeona? Burna Boy ni msanii mkubwa Afrika. Burna Boy anafahamika dunia nzima, lakini pia Burna Boy ana uwezo wa kujaza uwanja wowote duniani. Ameshajaza Zero Two Arena, na anataka kwenda kufanya concert ya bure kabisa Burkina Faso. Kwa nini Captain Ibrahim Traore amezuia? Amezuia kwa sababu anajua yeye anachokifanya, kwamba huenda wale watu wabaya ambao wanamtafuta Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, wanaweza kuwatumia hata wasanii. Iliwahi kutokea sehemu nyingi sana, wasanii wanaweza kutumika pasipo kufahamu kwamba mtu labda mbaya wa mimi, mbaya wangu mimi anaweza kukutumia wewe pasipo wewe kujua kwamba huyu ni mbaya wa mtu fulani, lakini lengo lake anajua ukifika kwangu, unaona, ukifika kwangu jinsi gani ya mimi kuweza kunizulu. Kwa hiyo Ibrahim Traore amekataa wazi kabisa kwamba hawezi kuruhusu concert ifanyike Burkina Faso kwa sababu anaona kabisa yeye vile ambavyo yupo kuna watu wengi wanamuinda. Ana maadui kila sehemu, ana maadui.
Kwa mtazamo wako ni kwamba Burna Boy anaweza katumika kumdhuru Ibrahim?
Yes, inawezekana. Na kutumika kwake sio kwamba lazima yeye ajue. Wanaweza kumtumia watu pasipo yeye kujua. Mfano, wewe ni msanii, wanakuja watu kwamba bwana, tunataka tuje tuwekeze kwako, lakini katika kuwekeza kwetu tunaomba utembelee nchi kadhaa. Katika nchi kadhaa nadhani sisi tunaweza kupata manufaa. Umeona? Kwa hiyo kwa vile unataka hela na tumeshakubaliana, umesaini mkataba, hela nyingi umechukua. Umeona? Baada ya kuchukua ile hela nyingi unakuja kufanya mziki. Yes. Unakuja kufanya mziki sehemu ambayo adui anafika sehemu hiyo. Umeona? Kwa hiyo Burna Boy huenda labda kuna baadhi ya watu wanataka aende akafanye pale, lakini yeye hajui kwamba hawa wanamtumia ili waweze kumzuru Ibrahim Traore pasipo yeye kujua. Lakini kuna wengine huwa wanajua, wasanii huwa wanajua. Iliwahi kutokea mwaka 1961 ambapo kuna huyu rais wa Kongo Patrice Emery Mobutu. Alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri kabisa.
Lakini kuna baadhi ya watu wa Ubelgiji ambao walikuwa sehemu hiyo, walikuwa wanawatawala pale, wakaamua kumtumia msanii ambaye alikuwa ametoka Uingereza, Ulaya, ili aweze kufika pale. Akifika pale, kwa vile msanii mkubwa, yeye kama mkuu wa nchi ataweza kuhudhuria au kualikwa pale. Anaenda pale kwenye ile concert, watu wabaya wanamfanyia ubaya wao. Kwa hiyo hili linataka kutokea kwa Ibrahim Traore. Yeye hataki kabisa kujihusisha na mambo ya mziki, hataki kabisa kujihusisha na mambo ya entertainment, kwa sababu anajua kabisa nchi yangu bado inapitia wakati mgumu, watu wananilinda. Lakini sasa katika watu ambao wananilinda mimi wa ndani ni wachache, lakini watu maadui ninao wengi. Siwezi kuruhusu watu tofauti tofauti wakaingia, mwingiliano wa watu tofauti tofauti ukaingia hapa. Unavyoona Ibrahim Traore amekataa ni kwa sababu anaona kabisa mkusanyiko utakuwa ni mkubwa. Msanii kama Burna Boy anavyoingia nchi fulani anakuwa na management yake. Anaweza kaja na watu 100, anaweza kaja na watu 50. Huwezi jua katika watu 50 hao yupi ni mkweli au yupi anaendana na Burna Boy, kwa maana ya kwamba hajatumika au hana chembe chembe zile za uhalifu. Kuna watu wengine wanaweza kumpandikiza mtu fulani kwenye management yako pasipo wewe msanii kufahamu au mtu yoyote wa ndani kufahamu, wakasema bana, na huyu hapa ametoka sehemu fulani, tunataka tumuingize. Ndio hicho ambacho Ibrahim Traore hataki.
Unadhani Ibrahim Traore kama hivyo kutoruhusu wasanii kwenda kufanya concert zao pale Burkina Faso ndio itakuwa njia pekee ya yeye kujilinda na maadui ambao wanamwandama kwa sasa?
Yeah, anaweza kujicontrol pia, lakini pia anaweza kucontrol amani ambayo ipo kwenye nchi yake, na anaweza kujua maadui wanaoingia ni wapi na maadui ambao wanataka kutoka ni wapi, kwa sababu unavyosema kwamba concert ifanyike pale, tena anataka kufanya bure kabisa. Kwa nini sasa hivi? Unaweza kujiuliza kwa nini Burna Boy anataka aje sasa hivi? Kwa nini sije kipindi kingine? Anakuja katika kipindi ambacho Ibrahim Traore anawindwa na watu wengi.
Yupo kwenye jaribio la kuuawa.
Yupo kwenye jaribio la kuuawa. Hadi watu wa ndani wa Afrika wenzake wanamfanyia ubaya. Kwa nini niruhusu hawa watu waje kwangu wakati najua mimi bado sijajiweka vizuri, sijajua mbaya ni yupi, mwema ni yupi? Kama wewe unakuja kwangu ni mbaya, sawa, ni msanii. Kama wewe ni mbaya, kwa hiyo lazima ajilinde yeye kama yeye. Anajihakikisha vipi? Umeona?
Lakini huoni kwamba rais huyo anawanyima wale wa Burkina Faso burudani?
Anachokifanya kwa sasa hivi ni burudani tosha. Anachokifanya kwa sasa hivi ni burudani tosha kwa wana Burkina Faso. Wana Burkina Faso wamepitia mateso mengi sana. Kulikuwa na Thomas Sankara. Nikurudishe nyuma kidogo. Kulikuwa na Thomas Sankara
Yule rais aliongoza miaka miwili.
miaka mitatu, mwaka 1980, kulikuwa na Thomas Sankara. Huyo ndio rais ambaye wana Burkina Faso walijua kabisa watakuja kupoteza machungu yote ya wale ambao wale watangulia wakawafanyia vibaya, lakini amekuja kuuawa. Mimi na wewe hatuwezi tukafahamu nani aliye nyuma yake. Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi tupo kwenye majaribio ambayo tunataka tuitengeneze nchi. Kama ambavyo naona Ibrahim Traore anafanya mambo makubwa. Ibrahim Traore anaitengeneza nchi yake. Nchi yake imekuwa na uhasama na Ufaransa na Ulaya. Umeona? Kwa hiyo hapa ninavyoendelea kutengeneza nchi yangu nataka nipate utulivu. Ninavyokuwa mtulivu, basi kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kunichokonoa, naweza nikawajua kiukaribu. Kwa nini niruhusu concert yako uje uifanye bure tena for free? Unapata faida gani kwangu? Kwa hayo ni maswali ambayo Ibrahim Traore ameamua kuwajibia wana Burkina Faso kwamba hatuwezi kuruhusu kitu ambacho baadaye tunaweza kukijutia.
Okay. Kwa majaribio kadha ambayo yameshindikana kwa rais wa Burkina Faso mpaka sasa hivi yuko hai. Jaribio la kwanza lilishindikana, sumu kwenye chai, lakini pia majaribio mengine ambayo yamejificha chini kwa chini, labda sasa hivi anaweza kawa yuko makini kiasi gani, maana bado vita ni kubwa ambayo anapitia.
Usichokifahamu kwamba Captain Ibrahim Traore kwanza ni mafia. Yule jamaa ni mafia. Yaani ukiona mtu amesoma jeshi, yupo jeshini na kile cheo alichokuwa nacho ni kikubwa sana. Amejua mbinu nyingi sana za watu wabaya ambao wanawafanyia watu. Anafahamu kila kitu Kila aina ya ubaya. Lakini kama ambavyo naona kwamba majaribio kadhaa ameyapangua. Sumu kuwekea kwenye chai, chakula, watu wake wa karibu. Yaani watu wake wa karibu kabisa wa ambao wanapewa kiasi kidogo cha fedha na kuahidiwa maisha mazuri Ufaransa au nchi za Ulaya ili wamzuru yeye. Kwa nini anawapangua? Kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya na anajua kabisa watangulizi wangu walifeli wapi. Thomas Sankara alifeli wapi. Umeona? Kwa hiyo yupo makini sana. Kila sekunde ya Ibrahim Traore yupo makini kujilinda. Ana watu wachache ambao wanamwamini na yeye anawaamini. Kwa hiyo ukionesha tu dalili zozote kwamba unahitaji kitu fulani, basi lazima kuweke kando. Na kama ambavyo umeona yule ambaye alimwekea sumu akampa, hajamfanya kitu chochote zaidi ya kwamba amemweka pending ili aendelee kujifunza, lakini pia ashawatajia bana, nimefanyiwa hiki na hiki na hiki na watu ambao wamenituma kwamba niliahidiwa mambo kadhaa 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 kwamba nitaishi Ufaransa, nimepewa na nyumba kule na kiasi fulani cha fedha. Umeona? Kwa hiyo mbinu zake kadhaa, mbinu kadhaa za maadui Ibrahim Traore anazijua.
Tuliona pia hata familia yake ilizungumza kwamba ni vyema rais ama kijana wao aache kazi ya urais kwa sababu ni vita nyingi ambazo anapitia, kwa hiyo wanaweza akampoteza kabisa kijana wao. Je, ili wazo la familia yake liko sahihi?
Wazo la familia yake lipo sahihi. Wazo la familia yake lipo sahihi kwa upande wao, kwa sababu wanaona kwamba mtoto wao watampoteza mtoto wao. Mzazi siku zote ana uchungu na mwanaye. Anajua yeye kwamba mwanangu nimempata katika mazingira gani, nimeteseka kiasi gani, kwa hiyo naruhusu asifanye mambo kadhaa. Ndio maana mzazi utamfanyia kitu chochote mwanaye, lakini uchungu wa mzazi upo pale pale. Lakini kwa Ibrahim Traore, Ibrahim Traore amejitolea. Ibrahim Traore anajua anachokifanya. Nadhani tuseme kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kumlinda Ibrahim Traore, kuwaonesha wale watu ambao hawafanyi vile ambavyo anafanya Ibrahim Traore, wajifunze kupitia yeye. Ibrahim Traore hadi sasa hivi angekuwa ni mtu wa kawaida, tusingekuwa na Ibrahim Traore, tusingekuwa tunamzungumzia Ibrahim Traore, tusingekuwa na mfano wa namna hii. Alienda kwa mjane wa Thomas Sankara, akamwambia yale ambayo alikuwa anataka kuyafanya Thomas Sankara kipindi hicho, naomba niyafanye mimi na nitayafanya. Kama nitaishia njiani, basi naamini kuna baadhi ya watu au kuna mtu yeyote atakuja kujitokeza, atafanya, atakuja kumalizia. Kwa nini aliongea hivyo? Aliongea hivyo kwa sababu alikuwa anamjua Thomas Sankara alikuwa ni mwana Burkina Faso wa kweli. Alikuja kufanya kazi ambayo anataka kuwasaidia wananchi wa Burkina Faso, awaondoe kwenye hali ya umaskini na kuwapeleka kwenye hali ya unafuu. Tukizungumzia kabisa kwenye hali ya unafuu wa Mwafrika, kama ambavyo nafahamu kwamba asilimia kubwa wa Afrika wengi tunaishi chini ya dola. Sasa anataka kuwanyanyua. Ananyanyua vipi? Lazima afanye mambo mazuri, lazima alinde rasilimali zake za nchi kwa ajili ya manufaa ya wana Burkina Faso.
Basi mi nadhani mtazamaji, tulichozungumza amesikia na ameelewa kabisa. Issue kubwa ilikuwa ni mwanamuziki Burna Boy kuzuiliwa kufanya concert yake pale Burkina Faso, lakini rais wa Burkina Faso ambaye ni Ibrahim Traore alizuia hiyo concert yake kwa sababu ilikuwa ni concert ya bure kabisa. Maswali yakawa ni mengi kwamba labda Ibrahim Traore machale amempiga, amemcheza, kwamba anaweza akatumika mtu yoyote kuweza kumdhuru katika cheo chake ama kwenye kile kiti, akakiacha kabisa. Sasa nikaona nizungumze na Michael hapa, amezungumza. Ulichokisikia cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu hiyo concert ambayo rais wa Burkina Faso alikataa, yani alimzuia Burna Boy kwenda kuperform ama kufanya concert yake pale Burkina Faso. Kwa hiyo comment yako mtazamaji ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa. Hii ni channel yako pendwa kabisa Maks Media. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Asante sana, tutakutana tena kwa wakati mwingine.